Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa katika ukumbi wa Hyatt Regency Posta. Leo ni uzinduzi wa movie mbili kama unavyoona katika bango huku nyuma ni movie ya Kaza Moyo na vile vile kuna movie ya Lolita. Lakini niko hapa na mwigizaji maarufu Amina. Wanakuita Amina Vikoba?
Amina Vikoba, ndio movie yangu ya kwanza.
Hivi ni hiyo Vikoba imetokea wapi?
Movie yangu ya kwanza inaitwa Amina Vikoba, mimi ndio producer.
Okay.
Kwa hiyo baada ya ile movie, kwa hiyo ndio maana naitwa Amina Vikoba.
Amina Vikoba.
Yeah.
Okay, sawa. Da Amina, tuweze tuzungumzie kuhusiana na movie ya Kaza Moyo.
Ndio.
Uhusika wako, karakta yako katika hii movie iko vipi?
Umu mimi ni mke mwenza na mke mwenzangu Cholage.
We. We.
Kwa hiyo mimi ni bi mkubwa, Cholage bi mdogo. Jamani, kashikashi za bi mkubwa, si unajua kuletewa mwenzako ndani ya nyumba.
Okay.
Balaa umo, yani ni hatari. Yani jamani, mashabiki zangu kwa kweli wananijua kwa sababu kuna kazi ilipita hapa pa Azam inaitwa Kombolela, nimefanya vizuri.
Kombolela.
Uwaga sifanyagi kazi ovyo ovyo.
Kabisa, kabisa. Kazi ndogo ufanye.
Natulia, nikitoa kitu nafikiri mashabiki zangu wananielewa, sina kazi ndogo. Ili jambo. Na nikwambia hili jambo naomba mnielewe ni jambo.
Jambo kweli.
Mimi nikifanya jambo nalijua.
Naelewa.
Nakwambia hili ni jambo. Jamani, muangalie Kaza Moyo, nipo humo nifanya mambo yangu.
Kwa inamaanisha katika kuna vitimbi ambao viko humu ndani yake, wewe kama mke mdogo.
Mimi mke mkubwa nimeletewa Cholage.
Wewe ni mke mkubwa.
Mambo ya Cholage wanayajua. Mambo yangu wanaelewa.
We.
Kuna mambo mazito, yani kazi ni nzuri. Bosi wetu Cheni, Dr. Cheni.
Dr. Cheni ndo ambaye ni producer wa hii kazi ya Kaza Moyo.
Yule wa hii kazi. Yeah, ndio bosi wangu mjini sasa hivi Cheni.
Okay, sawa. Na unahisi labda karakta yako kwa nini labda watu huwa wanakuwa wanaipenda mpaka kuweza kusema no, Amina Vikoba hapa anafaa. Nini hasa unachokiona? Wewe hebu kaa nyuma afu fikiria. Light kama ungekuwa unajiona, unahisi una kitu gani so special?
Mimi nina pamoja na script, nina mambo yangu mwenyewe natural. Na hayo mambo hata nikiitwa nifanye liaison na mtu pembeni kabla kamera haijawashwa hayaji. Washa kamera.
Okay.
Ukishawasha kamera vitu vinakuja automatically, mwenyewe nashangaaga. Kwa hiyo ni kitu ambacho nipo, yani ninacho, Mungu amenipa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa kama mtu mwingine yoyote. Na mtu mwingine hawezi kuwa kama mimi. Kwa hiyo mimi ni mimi.
Kwa kuna muda unaweza ukawa unafanya kazi nje ya script, tofauti na script. Au script unaiweka lakini Okay.
Script ya naisoma, script naivaa. Yaani mimi nimeshaambiwa wewe ni mke mkubwa. Kwa hiyo nauvaa ule mke mkubwa. Mke mkubwa anakuaje? Anaumizwaje? Kwa bibi mdogo kaingia ndani yake, nini namuumiza? Kwa hiyo mimi nalivaa lile jambo. Alafu nalifanya kama ni mimi, kama ni kweli.
Okay.
Kwa hiyo nikicheza kama ni kweli, kama mle kwenye Kombolela nilicheza kama si wa kweli, nikawa kama ndio mimi mdada ambaye nilivyoambiwa niwe.
Okay.
Na humu pia nimecheza kama ni kweli mke mkubwa nimeumizwa na mke mdogo alivyokuja na vile vitimbi nilivyoandikiwa, nikaongeza na ya kwangu. Awe.
Kwa maana yake katika changamoto ambazo labda wanapitia mke mkubwa na mdogo umeweza kuzionyesha katika hii movie ya Kaza Moyo.
Kila kitu kipo humu. Huo ni mtaa Kaza Moyo hatari, kila kitu kipo humu.
Tuje katika uhalisia hasa. Unahisi mpaka mume anakuja anamuongezea mke wake, mke mdogo. Sababu inakuwa ni nini hasa?
Sababu zao tamaa tu, na mwenzako akiongeza wewe tulia, atarudi tu.
Sio
Hiyo tamaa tu.
Kwa ni tamaa inakuwa hamna kitu kingine.
Kwa sababu mimi mume wangu alikuwa waumu hana uwezo wa hivyo.
Okay, ndo fulani.
Kwa natakiwa uoe kwa uwezo na mimi natakiwa nikubali uje uniombe ruksa. Kwa hiyo sikujua kanizunguka, kwa hiyo ni tamaa tu.
Kwa hiyo humu katika Kaza Moyo mume wako amekuzunguka akaja akaoa mke wa pili.
Yaani mengi mtajionea humu. Yaani hapa nisikuachie utamu wote. Naomba tu mtizame Kaza Moyo.
Kabisa kabisa.
Yaani mambo yote hapo humu.
Ikija ikitokea labda mtu unataka kumshauri kuhusiana na ndoa, unaweza ukatoa ushauri wote?
Mambo mengi ni uvumilivu.
Uvumilivu.
Mimi japokuwa mke mwenzangu kanikuta lakini sijaogopa, sijateteleka. Na kanikuta nimekomaa hasa.
We.
Yaani kama limti limbuyu. Limbuyu, unajua limbuyu kulikata ujipange.
Sawa sawa sawa.
Kwa sababu mti wa mbuyu vitu vingi vinakaa, japo watu hawavioni kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo mimi limbuyu fulani hivi.
Okay. Mimi kwa mfano mdogo wako leo hii hapa nimekaa nataka nije nioe, utanishauri nini? Mimi kama kijana.
Nitakushauri kuvumilia.
Uvumilivu unahitajika kwenye ndoa.
Uvumilivu haswa.
Nahitaji comment moja.
Yaani comment ni uvumilivu ndani ya ndoa, kwa sababu hata mimi Kaza Moyo huu nilivumilia, nilitoa mwenzangu na nikavumilia basi.
Comment moja Darwin. Okay. La mwisho, ulishawahi kumshauri Dula kuhusiana na ndoa?
No comment, mambo ya Dula tusizungumzie hapa, tunazungumzia kwa sababu tupo kwenye Kaza Moyo, tumekuja kuzindua tamthilia ya Kaza Moyo.
Kabisa Darwin. Kaza Moyo.
Kwa hiyo tuzungumzie Kaza Moyo.
Okay.
Yeah.
La mwisho kabisa ambao nataka kuambia wapenzi watazamaji wa Manara TV pale, ni nini hasa kubwa?
Jamani wapenzi watazamaji, naomba muangalie Kaza Moyo, tamthilia nzuri ya Kaza Moyo. Yaani ina kila kitu imebeba. Huo ni mtaa Kaza Moyo. Kwa hiyo umebeba kila kitu. Utakutana na kila kitu. Utajua uwezi wanafanyaje, wanaibaje. Kwa hiyo karibuni sana, leo tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi.
Sema nasikia mmeokota hela nyingi sana kweli?
Maokoto kama kawaida, haiwezi kuwa hela, haiwezi kutosha. Hamna mtu anamtosha hela, lakini tunashukuru Allah.
Aha. Ni gari gani sasa hivi umenunua?
Gari.
Gari.
Ninunue gari. Kwa nini gari?
Kwa uwezo kununua gari?
Gari La nini bwana wewe, mimi nanunua nyumba.
Ah, unanunua nyumba, una nyumba ngapi mpaka sasa?
Kwamba nizonunua. Bwana wewe, mimi naweza kutangaza mali zangu watu waniroge.
Watu?
Waniroge?
Wewe unaamini kuna uchawi?
Kwa nini usiwepo? Na wakati Mwenyezi Mungu ameandika kwenye vitabu. Uchawi upo.
Ushe kurogo.
Uchawi upo.
Ushe kurogo.
Mimi sirogeki, mimi sikisiki.
Mtu wapi hivi?
Mimi kisiki cha mpingo. Mimi kwetu unajua mimi mtu kwetu mimi Mwayao.
Wayao huku kusini huku.
Kusini, kwa hiyo kazi ujipange.
Watu wakae vizuri.
Wajipange.
Eh?
Ala.
Basi sawa Dami, nashukuru sana.